Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Aswad bin Khalaf na Khawla bin Hakim radhiyallahu anhuma wanasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, innal walada, kwa hakika watoto, mabkhalatum, wanamfanya mtu kuwa bakhili, majbanatum, wanamfanya mtu kuwa mwoga, majhalatum, wanamfanya mtu kuwa mjinga, mahzanatum, wanamfanya mtu kuwa na huzuni. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazungumzia watoto kwa maana ya familia. Yaani mtu anapokuwa na watoto, jambo la kwanza, huyu mtu anakuwa na sifa ya ubakhili. Watoto inakuwa ni sababu ya kumfanya mtu awe bakhili, kwa sababu mtu atatakiwa kutoa kwa ajili ya kheri, kumsaidia mtu, lakini atakuwa na fikra na waekea watoto na wafanyia watoto akiba ya watoto, yani fikra zake zitakuwa ziko kwa watoto tu. Hii inaweza kumpelekea mtu kuwa bakhili. Lakini pia suala la mtu anapokuwa na watoto huwa muoga. Akiambiwa tusafiri twenye jambo fulani, anapata uoga, watoto wangu watabaki na nani? Twende kwenye jambo fulani, watoto wangu itakuwa, yani mtu anakuwa na uoga saa zote, yeye hofu yake inakuwa ni watoto wake. Halafu majhalatu, mtu anakuwa mjinga, mtu anakuwa mjinga. Ujinga anaokuwa nao ni pale ambapo hata ikiwa kuna jambo la kielimu, jambo ambalo yeye anatakiwa aende akalitafute kwa ajili ya maslahi yake, lakini ujinga wake unampelekea yeye kuwaza watoto. Halafu na jambo la mwisho, anakuwa ni mtu wa kuhuzunika. Mtoto anapoumwa mtu anahuzunika, mtoto akitaka kitu anapokosa yeye anahuzunika, mtoto anapokuwa na tatizo yeye anahuzunika. Kwa hiyo haya ni mambo manne ambayo yatamkuta huyu, yanamkuta kila mwenye mtoto. Kwanza inakuwa ni mtu mwenye ubakhili. Jambo la pili anakuwa ni mtu muoga. Jambo la tatu ni mtu ambaye anakuwa mjinga, na jambo la mwisho anakuwa ni mtu wa kuhuzunika. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie watoto na atupe kheri na atuondolee kila matatizo yanayotokana na watoto. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.